Tukasema hii ni fursa adhimu ya kwenda kushiriki mashindano hayo, lakini mara ya mwisho wakati mashindano haya yanavunjika, sisi ndo tulikuwa mabingwa wa kombe hilo. Kwa hiyo baada ya kualikwa tukasema twende tukaendelee pale pale tulipoishia miaka 20 iliyopita. Kwa hiyo tuko visiwani Zanzibar kwa ajili ya ushiriki wa kombe la Muungano, na imani yetu ni kwamba tutakuwa na wakati mzuri wa kushiriki kombe hilo, na itakuwa ni nafasi nzuri ya Mwalimu Benchikha kutumia hasa wachezaji wale ambao hawajapata nafasi ya kutosha katika mashindano mbalimbali, kwa sababu hivi sasa tupo katika maandalizi ya mwisho ya kumalizia ligi, lakini hapo hapo tupo katika mkakati wa kuanza maandalizi ya msimu ujao. Kwa hiyo Mwalimu Benchikha kuna wachezaji hajapata kabisa muda wa kuwaona, waliingia katika dirisha dogo, kwa hiyo hajapata muda wa kuwatumia. Kwa kombe hili la ligi ya Muungano utakuwa ndio muda mzuri wa Mwalimu Benchikha kuwaangalia zaidi watu hao. Lakini vile vile tunaye mchezaji kama Aubin Kramo ambaye amekuwa na majeraha kwa muda mrefu, hajacheza kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwenye kombe hili la Muungano ni sehemu nzuri na vile vile ya kumwangalia na yeye kama tayari utimamu wake umesharejea kwa 100%. Na lengo letu ni kwenda kuchukua ubingwa wa michuano hiyo. Kuna timu nne na tunaamini kabisa katika timu zote nne ambazo zinashiriki kombe hilo, sisi ndio timu bora, sisi ndio timu kubwa, na kama sisi ndio timu kubwa manake ni kwamba tunao wajibu wa kuchukua kombe hilo, na tunaamini kwa kikosi ambacho kimeenda tunakwenda kuchukua kombe hilo. Wachezaji wetu wote wamekwenda visiwani Zanzibar isipokuwa Shomari Kapombe ambaye ana majeraha na aliukosa mchezo wa watani wa jadi, yeye amebaki Dar es Salaam akiendelea kupatiwa matibabu, lakini wengine wote waliosalia wako visiwani Zanzibar kwa ajili ya ushiriki wa kombe la Muungano. Hiki ni kipindi cha mpito ambacho klabu yote ya mpira wa miguu inaweza ikapitia duniani, na sio inaweza, inapitia duniani. Na kizuri kwamba ukishapitia kipindi hicho ni namna gani unaweza kuamka na kukaa sawasawa kuja kujitengeneza vizuri. Tumekuwa na misimu mitatu mibaya, haimaanishi kwamba tunaweza kuwa na msimu wa 4 mbaya, wa 5 mbaya, wa 6 mbaya, kitu ambacho hakiwezekani. Simba ama timu yote ya mpira wa miguu huwa inayumba, baadaye inajirekebisha na kaa sawa sawa, inayumba tena, vitu kama hivyo. Kati ya kuinusuru Simba Sports Club, na mikakati huwa haiwekwi hadharani. Kinachofanyika ni utekelezaji. Watu wanataka kuona mmechukua action gani baada ya kukaa kikao chenu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ndani ya Simba Sports Club tuko shwari. Kupata matokeo mabaya ama kufungwa katika mechi ya watani wa jadi haina uhusiano ama sio lazima ndani ya taasisi kuwe na mgogoro. Wakati mwingine mnazidiwa na wapinzani wenu. Kwa hiyo ndani ya Simba Sports Club tuko sawa sawa. Kilichotokea ama kinachotokea ni kuzidiwa kiufundi na wapinzani wetu, na ni kitu cha kawaida sana kwenye mpira wa miguu. Kilichoongelewa, kinachopangwa hivi sasa kufanyika inabaki kuwa ni mipango ya ndani. Watu watakuja kuona mikakati ya utekeleza, nini tunatekeleza baada ya kukaa na kupanga tukiwa ndani. Taarifa nyingi zitazungumzwa hivi sasa kutokana na mwenendo wa timu yetu. Kwa hiyo kila mtu anapata nafasi ya kurusha ama kuongea kile ambacho anahisi kinaweza kikampeleka mjini. Sisi kama Simba Sports Club tupo katikati ya ligi, kwa maana ligi bado haijamalizika. Tumesaliwa na mechi 9, na katika mechi hizi 9 tunahitaji kuwekeza nguvu zaidi ili kupata ushindi katika mechi zote hizo. Ukiutazama msimamo wa ligi, bado sisi tuna kitu cha kupigania katika ligi, na ili tuweze kukipigania kitu hicho, manake inabidi tuendelee kuwa na wachezaji tuliokuwa nao, inabidi tuendelee kuwa na kocha tuliokuwa nao, lakini inabidi turejeshe kwa nguvu umoja na nguvu moja ya Simba Sports Club ili kile ambacho tunakihitaji katika ligi tuweze kukipata. Na kikubwa tunahitaji kumaliza katika nafasi mbili za juu. Kwa maana aidha nafasi ya kwanza, ikishindikana basi nafasi ya pili, ili tupate nafasi ya kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo mpango wa mwalimu kuondoka, mpango wa mchezaji kuondoka, hata kama mchezaji anamaliza mkataba na hatuna mpango wa kumuongezea mkataba, lakini huu sio muda wa yeye kuondoka wala.
Sio muda wa Simba kusema huyu ataondoka, kwa sababu bado ana majukumu.